Lile hitaji ambayo Bwana Yesu anayotaka, kwa sababu mtu wa Mungu, wakati Mungu alipoumba mwanadamu alimuumba ili kwamba afanye mapenzi yake. Haleluya! Kwa hivyo Mungu hakumuumba mwanadamu asherehekee kula na kunywa na kulala peke yake. Purpose ya Mungu kuumba mwanadamu ilikuwa mwanadamu amwabudu Mungu hapa duniani, na Mungu akamuumba mwanadamu na mfano wake. Watu wa Mungu, watu wa Siloam, wakati Mungu alipomfanya mwanadamu na akaweza kumuumba na mfano wake, yeye Mungu akamuumba mwanaume na akamuumba mwanamke, na akasema ya kwamba na huyo mwanadamu na atawale ulimwengu. Ndugu yangu, dada yangu, nataka nikuambie siku ya leo, pale Genesis maandiko inasema vyema ya kwamba Bwana Mungu alimwambia mwanadamu awe fruitful, azae na multiply, yani akuwe kwa wingi. Lakini siku ya leo nataka uelewe jambo, kabla Mungu aweze kumfanya mwanadamu aliye wa mchanga, aliyetoka mavumbini, Bwana Mungu aliumba mwanadamu, yani yule wa ndani, yani spirit. Ni kwa sababu mwanadamu ako na mwili mara mbili, ako na mwili wa roho na ako na mwili ambao ndio huu wa mchanga ambao unaorudi katika mavumbini. Lakini pale Genesis anasema ya kwamba aliumba mwanaume na akaumba mwanamke na akawaambia ya kwamba waongezeke. Alafu chini akasema ya kwamba nitamuumba mwanadamu, akamuumba na mchanga. Nataka nikuambie vizuri sana, uko na mwili mara mbili, mwili ambao utakao rithi ufalme wa mbinguni ni mwili wa roho, na mwili ambao utakaochomeka milele na milele ukiendelea na uovu ni mwili wa roho. Lakini tunayo mwili ambayo ndio fresh, maandiko inaita kwa kizungu fresh. Na siku ya leo wengi wetu tumeitimiza mambo ya mwili ambayo ni mwili wa kuisha. Ndugu yangu, mtu wa Mungu, nataka nikuambie, wakati ambapo unatimiza haja za uovu za mwili huu wa kuisha, hapo ndipo hauyafanye mapenzi ya Mungu, bali Mungu alikuumba ili ya kwamba uzae matunda, matunda ambayo ni ya kumtukuza, matunda ambayo ni ya kumtukuza Mungu. Nataka watu wa Mungu, maana nataka kujua ya kwamba tunastahili kuingia katika njia iliyo sawa, njia ambayo ni ya kumtukuza Mungu, njia ambayo ni ya kumwinua Mungu, njia ambayo tunastahili ya kwamba watu wa Mungu tukaweza kumpendeza Mungu, kwa sababu kama Mungu alikuumba na mfano wake, anataka ya kwamba ufanane kwa utakatifu na kwa uhaki, na yule mtu ambaye atakayeingia ufalme wa mbinguni ni yule mtu ambaye atakayefanana na Yesu Kristo, ni yule mtu ambaye atakayekaa na njia zake, ni yule mtu ambaye atakayepitia njia nyembamba, njia ambayo ni ya kujikana, njia ambayo ni ya kutembea na utakatifu. Nataka tuingie kwa maandiko, tuingie vizuri katika neno la Mungu.
Nataka ya kwamba tukaelewe ile njia ambayo tunastahili kupitia, ili kwamba yule ambaye atakayepata uzima wa milele anastahili kupita njia ambayo inampendeza Mungu. Vile vile tutajua njia ya walio watakao angamizwa milele, maana hapo ndipo utajua hakuna njia ya tatu. Mtu wa Mungu, mtu wa Siloam, njia ni mbili, na ndio nataka tusome maandiko. Mathayo 7 mstari wa 13. Sikia, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Watu wa Mungu, watu wa Siloam, nataka nikuambie, Yesu akasema ingieni kwa kupitia mlango mwembamba. Hivyo ndivyo Yesu na akasema ati ya kwamba tuingie kwa mlango mwembamba, maana maandiko inaendelea kusema, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao katika mlango huo. Watu wa Mungu, angalia, Yesu anasema ingieni katika mlango mwembamba, maana mlango ni mpana uendao upotevuni, na ni wengi waingiao katika mlango mpana. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendao uzimani, nao waionao ni wachache. Watu wa Mungu, watu wa Siloam, maandiko inasema vyema ati ya kwamba kuna mlango mpana na kuna mlango mwembamba. Kuna mlango mpana na kuna mlango mwembamba. Maandiko inasema vizuri ya kwamba mlango mwembamba unaenda uzimani na ni wachache waionao, bali mlango ni mpana uendao upotevuni na ni wengi waingiao kwa mlango huo. Watu wa Mungu, maandiko inatuambia tujitahidi kuingia mlango mwembamba, mlango ambao ni Yesu, mlango ambao ni kuachana na dhambi, mlango ambao ni mwembamba, ni mlango ambao unaingia mbinguni. Na kwa sababu hiyo mlango lazima ujikane, kwa sababu hiyo mlango lazima uitikie kujikana. Bwana akasema ni wachache waionao, ni wachache. Nataka uelewe neno la Mungu, maana siku ya leo kumekuwa na udanganyifu mwingi, maana mtu anakufa, wewe unasema alale vizuri, ni vizuri ametoka ulimwenguni, lakini wewe unasema awekwe pahali mzuri. Nataka nikuambie, ukiwa duniani wewe ndio unajichagulia mahali utakapoishi, maana njia ni mbili. Ni kwa sababu nini? Wakati mtu amekufa na dhambi, huyo mtu mwisho wake anaenda direct katika jehanamu, anaenda jehanamu kwa sababu aliamua maisha ya dhambi, aliamua Kupitia mlango mpana. Lakini yule mtakatifu anapoondoka duniani, yeye sio kufa anakufa, bali analala. Na kwa sababu yeye ni mtakatifu, akiondoka duniani anaenda mbinguni. Nataka tusikizane, watu wa Mungu, ni kwa sababu nataka uelewe vizuri, wakati ambapo mwanadamu ametoka duniani, hata kama tutaweza kumsifu, hata kama tutamwambia rest in peace, Bwana hawezi badilisha njia ambayo mwanadamu huyo aliyojichagulia. Ni kwa sababu kama mwanadamu ameamua maisha ya dhambi, nataka nikuambie, akifa anaenda jehanamu. Hata kama hapa duniani tutasema rest in peace, hatuwezi badilisha mawazo ya Mungu. Watu wa Mungu, watu wa Siloam, nataka uelewe neno hili, maana siku ya leo Mungu anakuambia ukapitia njia ambayo ni nyembamba. Ndugu yangu, dada yangu, ile njia ambayo Yesu Kristo anatuambia tupitie ni njia nyembamba, njia ambayo ni ya utakatifu, njia ambayo ni ya kujikana, njia ambayo ni ya kujitenga na uovu. Hapo ndipo Yesu anatuambia, maana kunakuja na confusion mkiambiwa ati ya kwamba mtu anaweza kufa, mumuombee atoke jehanamu aingie mbinguni. Hiyo ni uongo wa shetani. Ukifa, njia uliyopitia Bwana hawezi kubadilisha, kwa sababu aliweka njia mbili, akaweka njia nyembamba ya mbinguni na akaweka njia pana ambayo ni ya jehanamu. Nataka vizuri sana, maana watu wa Mungu, nataka tusikizane, nataka tuelewane ya kwamba siku ya leo Bwana anatuambia tujitahidi kuingia mlango mwembamba, tujitahidi kuingia mlango mwembamba, mlango ambao Bwana anataka tukaweza kunyenyekea, tukaweza na kuingia mlango mwembamba, mlango ambao ni Yesu Kristo, mlango ambao Yesu anataka tupitie ni mlango ambao ni mwembamba. Maisha yetu tuishi maisha ambayo ni mtakatifu, maisha ya kuogopa Mungu, maisha ambayo ni ya kujitenga na uovu. Ni kwa sababu hiyo njia nyembamba hawezi pita na mizigo ya dhambi. Hiyo njia nyembamba hawezi pita, hawezi ingia na mizigo ya dhambi. Lazima uvue dhambi, lazima uvue matendo ya dhambi. Lazima siku ya leo ujue ya kwamba kama unataka kuingia mbinguni, lazima uishi maisha matakatifu, lazima ujikane, lazima ukate kauli, useme ya kwamba kupitia mlango mwembamba nitaamua kujikana, nitaamua kuachana na dhambi. Watu wa Mungu, siku ya leo tumeona mzaha, tunaichukulia jambo la ufalme wa mbinguni na mzaha, na ndiposa watu wa Mungu, maana unasema umeokoka, lakini uko kwa dhambi. Unasema ya kwamba unahubiri ati wewe ni mchungaji, ati kwa sababu umesimama hapa na kipawa unaendelea na kufanya dhambi, ukisema utaingia mbinguni. Nataka nikuambie, Bwana Mungu anataka maisha matakatifu. Bwana Mungu anataka tuishi maisha ya kumwogopa, maisha ambayo ni ya kujikana kwa uovu, kwa sababu there is no shortcut in heaven.
No shortcut in heaven. My brother, my sister, there is no shortcut in heaven. Duniani kuna shortcut. Ukitaka kuingia ofisi fulani,